Karibu nyumbani, karibu sana. Habari ya kazi, umeshindaje na unaendeleaje mpenzi?
Catherine wangu, umependeza. Yani you look amazing. Very amazing. Yani umependeza kuliko maelezo. Nilikuwa nachelewa wapi? Victor, sijakuona wakati wote huo, eh? Catherine. Jamani. Eh? Hebu tuoane haraka. Eh? Mama yuko wapi? Hebu niambie. Mama amekuona? Amemwona mke wangu? Amemwona jinsi alivyopendeza? Baby, you look very beautiful. Yani sana. Hmm? Kumbe wewe ni mrembo hivyo. Wakati wote ulikuwepo wapi, Catherine? Mbona hata kuja unakimbia kimbia ukaniambia Victor niko hapa? Eh? Mm. Mm. Mimi sitaki chakula. Nataka tukae tupige story.
Stori tunapiga Victor, lakini ingekuwa vizuri ungekula kwanza. Unapigaje stori na tumboni hamna kitu? Mamako si atakuja kuniletea shida hapa sasa hivi na mamako anavyokupenda. Aa bwana, mimi tayari nimesha kuandalia chakula. Twende bafuni ukaoge, alafu uje ule chakula chako. Mpenzi.
Eh, mamangu hawezi kukufanya kitu bwana. Eh? Mimi niko na wewe. Mama anakufanyaje? Eh? Mamangu hawezi hata kukupiga, hawezi hata kukugombeza. Mamangu hana mdomo huo. Kwa hiyo usijali. Mimi nikishinda na njaa, lakini nimeshinda kwa ajili ya mrembo wangu. Hakuna tatizo. Nataka nikuangalie, nikutizame namna ambavyo uko mrembo. Unajua, yaani ningewahi haraka. He, sasa hivi ungekuta nimesha kuzoea, lakini najionea mageni jamani. Najionea mapya. Victor mimi. He, sio nilikuwa nachelewa wapi? Yaani yale madaftari na vitabu vilikuwa vinanipumbaza. Nakaa nasoma kila wakati, kumbe duniani napitwa na mambo mazuri kama ulivyo wewe Catherine. Lakini mimi naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na huu ndo wakati sahihi kwetu, ama unasemaje?
Ni kweli kabisa, na mimi nafurahi sana kuweza kunileta hapa nyumbani kwenu, kwa sababu watu wamekuwa na upendo, watu wamekuwa yani ni furaha. Sijawahi kuishi familia kubwa kama hii, alafu iwe na upendo kiasi hichi. Na sikuzani kama siku moja ningekuja kuishi nyumba ya design hii. Kwetu Victor sisi, yani ni watu wa hali ya chini, sijui nikwambiaje yani.
Usijali Catherine, hata kama ni hali ya chini, wewe ndo ambao utabadilisha maisha yao, eh? Na by the way, baba ananiambia anataka aende akaonane na baba yako kijijini. Sijui ameshaongea na wewe hilo, kwa sababu nilimwambia kwanza nitawazungumza na wewe. Anataka akamweleze baba yako kwamba unaishi nyumbani kwetu. Shangazi yako asije kule akaenda akayaweka maneno ambayo hayastahili, ha? Na ama wasije wakaanza kuogopa na kukutafuta wasijue mahali pa kukupata. Sijui mzee wangu ameshakwambia hilo, ha? Kwa sababu sijakaa tena na baba tukaweza kuzungumza. Yeye yuko bize na mimi niko bize.
Mama aliniambia na alinieleza kwa uzuri kabisa, nikakubali kwa sababu sio jambo baya kwenda kijijini kwenda kuwaona wazazi wangu, lakini sijui baba akipaona pale nyumbani kwetu sijui atakubali. Lakini nimemwambia ukweli kwamba sisi ni maisha ya chini sana, na mimi ndo tegemezi kwa baba yangu, ili akae kabisa akiwa anajua. Sawa Victor, najua sijafanya vibaya kwa hilo.
Catherine, mke wangu, tatizo lako unawaza vitu vidogo vidogo vinakuumiza akili. Hayo sio mambo ya kuumiza akili. Hata baba na mama yangu walianzia sehemu, maisha yalikuwa ni magumu, lakini walipambana ili sisi tukaweza kufika hapa tulipo sasa hivi na tukawa na vitu vyote hivi ambavyo tuko navyo. Kwa hiyo usijali kabisa, hata we utapambana kwa ajili ya nyumbani kwenu. Mimi siku zote huwaga nakwambia, kuzaliwa maskini hiyo ni bahati mbaya, lakini kufa maskini ni uzembe wako mwenyewe, kwa sababu unayo nafasi kama binti tena mdogo kabisa wa kuweza kupambana ili uweze kufanikisha maisha yako na kukamilisha ndoto zako katika kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Sawa mama, na mimi nitakuwa ni mmoja wa watu ambao watakusaidia ili uweze kukamilisha ndoto zako.
Asante mpenzi wangu, asante Victor, asante sana. Natamani huku duniani kungekuwa kuna watu wengi kama watu wanaotoka katika familia hii, kwa sababu kungekuwa hakuna maovu mengi, kungekuwa watu hawanyanyasiki, kungekuwa watu wanaishi kwa amani. Yaani natamani sana. Mama vipi? Za kijijini, za huko unakotoka? Ehe, huyo kakako umemkuta? Na huyo Catherine umemkuta huko kijijini? Naamini sasa hivi atakuwa ameparara. Yaani kaparara kweli kweli. He, mama yangu, hebu niambie ulichokikuta huko kijijini. Manake tokea umekuja, yani umekaa hapo, hauzungumzi, ufanye nini? Ehe, nimekuandalia maji basi hata ukaoge. Mama, hebu niambie kabla hujaoga hayo maji, vipi huyo Catherine umemkuta? Huyo kikurumbembe kichawi kidogo umekikuta huko kijijini?
Yaani Helen, wacha nikwambie, huyo Catherine hajaonekana kijijini. Hajaonekana. Nimemkuta yule kaka yangu nikamwambia niliyotaka kumwambia, kwa sababu wala mimi siendi kumtafuta mahali popote. Yaani kile kitoto kumbe ni kimalaya malaya, kimepata wanaume huku mjini. Kwa sababu mtu gani hajaenda huko nyumbani kwao mpaka leo? Anakaa wapi? Anaishi wapi? Anakuwa na nani? Kama alikuwa hana mwanaume, wakati namtuma sokoni, yawezekana alikutana na mpumbavu mwenzake ama mpuuzi mmoja huko, wakakutana, wakaenda wote. Wewe utajuaje? Ndio maana alikuwa analeta kiburi kiburi hapa nyumbani. Hebu niambie, mpaka leo hii yuko wapi? Alafu kakangu anataka nikamtafute. Nimemwambia siwezi kumtafuta mama, siwezi, nina mtoto wa kulea huku nyumbani. Na kuachaje mpenzi wangu? Na kuachaje moyo wangu? Nikaanza kutafuta mtu mzima yule, nazunguka natafuta mtu mzima ambaye ameenda kuolewa huko. Mama makubwa haya. Kumbe kale katoto kalikuwa kanajiweza. Kale katoto kalikuwa kanaonekana kama yani sijui katoto kawapi, kama akijui lolote lile. Kumbe mama yangu kamechangamka. Ndio maana Victor alivyokuja kakapaparika hapa, kakahangaika mpaka Victor akaweza kumuona. Unakumbuka kipindi kile? Lakini ukikiangalia usoni, yani utasema sijui katoto bado, sijui kamtu kazima, hata akaeleweki. Lakini kumbe mambo yake makubwa mama yangu. Unaona sasa mama yangu, nakwambiaga uwaga usisaidie watu, unaokotokota tu watu kijijini unawaleta sasa. Unaona ameshakuja kukutia aibu, mama yangu. Bora tuachane naye. Wakazi gani ukamtafute wakazi gani? Mama, sasa hivi tuna Daniel anatulea, mama. Umeona namna ambavyo Daniel amebadilisha mazingira hapa nyumbani mamangu? Yaani muda mfupi. Haujashangaa, haujaona? Mama. Yaani mwanangu, huyu Daniel ni mwanaume na nusu. Yaani wanaume wote wangekuwa kama huyu Daniel, tusingepata shida. Huyo Victor mwenyewe pesa zake ni za kusikilizia. Sijui kama angefanya hichi kitu ambacho Daniel amekifanya hapa nyumbani. Mwanangu, amepaka nyumba rangi vizuri kwa sababu ilikuwa imeanza kubomoka bomoka. Mama, umepata bwana, umepata bwana. Hebu mpeleke haraka haraka hata muoane. Manake huyu Daniel anaonekana yani Mungu amemtuma moja kwa moja katika nyumba yangu, aje anguke hapa katika pambo langu. Mwanangu. Mama. Yaani unajua wakati mwingine mimi huwa nakaa nawaza nafikiria binti yangu, huwa langu, nilikuwa nawaza utaangukia wapi, lakini naona umeangukia katika mikono ambayo ni salama, mikono mizuri. Nafurahi sana. Na mama, unakumbuka nilivyokuwa nakwambia mimi nina mpenzi anaitwa Daniel, ulivyokuwa unamng'ang'ania huyo Victor? Kumbe Victor mwenyewe hana mbele wala nyuma. Victor mwenyewe yani sijui kitu gani tu yule. Victor mwanaume yule, katika wanaume wakiitwa na yeye ataenda, au kwa sababu haiko kihospitali kidogo. Yani Daniel ana uwezo wa kujenga zile kama 100 vile, akazisambaza vile anavyotaka. Yani Victor bwana. Alafu anavyojidai mwenyewe anakuja kwa mabavu kabisa, mimi nataka nimwoe Catherine. Naenda sasa. Akamchukua huko huyo mpumbavu mwenzake mahali alipoenda. Sijui atakuwa ameangukia kwa mwanaume gani jamani sasa hivi. Na vile alivyo mchafu, tena mchafu kuoga. Sijui kama huyo mwanaume hata atahangaika naye. Yaani naona kama anaachwa mamangu. Anaachwa asubuhi mapema kabisa. Mimi mwenyewe nashangaa, Ni nani ambaye ameweza kuvumilia ile ng'onda? Anavonuka kama mbuzi au beberu. Mwanamke ni kazi, watu wananukiaga hata vizuri, lakini mwanamke ni kazi kunuka tu vibaya. Mimi nashangaa sana. Yaani mabinti wengine badala waje mjini watulize makalio, wanaanza kuzunguka zunguka. Nikamwambia kaka, namsomesha, amekimbia hata shule yenyewe hajamaliza. Angejua hakuna shule, hakuna nini, shule ilikuwa kwenye vyombo. Kwanza huyo mtoto hata sio wa kwake, ni mtoto wa kaka yetu mkubwa, lakini huyo kaka yetu mkubwa alishakufa, alishafukiwa zamani. Kwa hiyo sikuona haja ya kuweza kumsaidia, angemwacha huko kijijini tu. He, mama usiniambie, kumbe huyo Catherine mwenyewe mjomba sio mtoto wake. Mbona na yeye mwenyewe anavyojibaraguzaga kama vile baba yake na kumtumia vipesa hivyo, vipesa si angekula? Manake mjomba mwenyewe yule tu atakufa bwana. We mama pole, lakini ule mjomba atakufa. Mtu mwenyewe hana mbele wala nyuma, atakula nini? Atatumia dawa gani? Mtoto wake mwenyewe ndo huyo kaenda kuwaruka, sijui mtoto wake wa kumfikia, sijui mtoto wake wa kumlea, watajua wenyewe bwana. Mama ngoja mimi nitoke kidogo, naenda kuonana na rafiki yangu. He, na wewe mama yako amekuja sasa hivi, hata tukae tupige story. Unajua nilikuwa nimekukumbuka sana, tukae tuzungumze mawili matatu. Yaani wewe ni kuondoka tu, unapeperuka unapeperuka nini mwanangu, si tukae Mama, ama nimesha kuuzi tayari, Nikuombe msamaha. Hapana mama yangu, si unajua huyo rafiki yangu ni muhimu leo niweze kumwona. Kuna vitu vya muhimu inabidi tuvizungumzie mama. Sawa basi, niseme nini tena mamangu? Haya, uende salama. Mama, mi nimeshachukua fomu, nataka nikajiunge na kile chuo ambacho nilikwambia. Mi si unajua mamangu napenda mambo ya fashion and design na mambo ya urembo. Ndo mambo ambayo nataka nisomee mamangu. Kwa nini usinisapoti mamangu? Eh? Kwa nini unakuwa unanifanyia hivyo mama? Yaani haupendi kitu ambacho nakifanya mama. Alafu mi sipendi. Mbona Victor akifanya kila kitu unamsapoti? Why me mama? Eh? Kwani mama mi nimefanya makosa kwenda katika hiyo kozi? Mi naamini mtu huwaga anasomea kile ambacho anakipenda. Lina mama, kuto kukubaliana na wewe isiwe changamoto ya wewe kuweza kufikiri kwamba mama anakuchukia. Hapana. Mimi naweza mtazamo wangu usiwe sawa na wa kwako, lakini kile unachokifanya mi naona tu sawa. Kaka yako na baba yako wamekusapoti, inatosha mwanangu. Mimi mama yako naona tu sawa, lakini sio kwamba nimechukia. Hapana, labda kwa sasa hivi hicho kitu sijakielewa, kitu ambacho unataka kukisomea mwanangu, labda huko baadaye nitakielewa, huwezi kujua. Endelea kunifunza zaidi. Si unajua mimi nimezoea, yani kazi ni hizi ambazo zinajulikanika, ualimu, udaktari, eh? Hizo ndo kazi ambazo nazijua na nyinginezo, uinjinia na vitu vingine kama hivyo. Hii ya kwako ni mpya na imekuja katika familia yetu, sielewi. Sawa mama, usijisikie vibaya mwanangu. Lakini mama, wewe huwa ukubaliani na mimi katika vitu vingi tu. Sijui ni wapi ambapo mimi nakuwa nakosea na sijui kwa nini mimi yani nikianza kitu changu haunisapoti. Lakini mama, hii kazi ambayo nasomea mimi ni watu wachache sana hapa nchini ambao wako nayo, na ni kazi ambayo ina faida mama yangu. Angalia hizo nguo ambazo unavaa, unadhani zimetoka wapi? Ni designer amezidesign. Kwa hiyo mama, hata mimi naweza nikaja nikawa designer mkubwa wa kutengeneza nguo hapa nchini eh? Nikawa ninapaka makeup vizuri, nikawa natengeneza makeup zangu mwenyewe. Kwa hiyo mamangu, huwezi kujua, endelea kuniombea mama.